Waandishi wa habari, habari za saizi. Nimeiteni hapa mchana huu kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo yametokea kipindi cha zoezi zima la uchaguzi ambalo tumelifanya jana tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Sasa kuna matukio kadhaa ambayo yametokea, nimekuwa kuna sintofahamu mtaani. Kwa hiyo nimeona nitolee ufafanuzi wa hayo masuala ambayo yametokea kipindi cha zoezi hili. Kama mnavyojua, uchaguzi ni mchakato, lakini kuna mambo ambayo yametokea. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nitaelezea, lakini na yale ambayo ya kikanuni, wakurugenzi wa halmashauri zangu zote mbili, Tarime DC na Tarime TC, wataendelea kuyatolea ufafanuzi. Sasa nianze na vurugu ambazo zimetokea. Kama nilivyosema, uchaguzi ni mchakato ambao ulianza na zoezi la kujiandikisha na watu kujiorodhesha, lilifanyika vizuri. Kaja swala la kura za maoni, kwa maana michakato kwenye vyama, zoezi lilikwenda vizuri. Palikuwepo na mivutano baina ya kwenye vyama, lakini baadaye wakawekana sawa na wakapata wagombea ambao waliweza kupeperusha bendera za vyama vyao. Lakini pia likaja zoezi la rufaa ambazo zile rufani zote zilifanyiwa kazi kwa ufasaha na mambo yakaenda vizuri, lakini pia uhakiki wa majina ulifanyika kwenye madaftari hayo. Ikaja zoezi la kupiga kura ambalo limefanyika vizuri sana siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 ambao ni jana. Lakini tunatarajia leo matokeo yameshaanza kutoka na Mheshimiwa Waziri atatoa kwa mamlaka alionayo, lakini pia kuapishwa kutafuata. Lakini pia itakuja swala la wale ambao watakuwa hawajaridhika na matokeo hayo watakuwa na fursa ya kupinga au kukata rufani kwenye mahakama kwa mujibu wa sheria. Sasa vipo vitendo ambavyo vimetokea kipindi cha zoezi zima la huu mchakato mzima. Nitazungumzia hasa matukio ambayo yametokea kuanzia tarehe 26 mpaka leo. Tukianza na vurugu ambazo zimetokea. Kuna mapigano madogo madogo kama mnavyojua Tarime. Pana watu wengi na michakato ilikuwa uchaguzi ulikuwa mgumu kidogo, lakini vyombo vya ulinzi na usalama lazima nivipongeze sana kwa kazi kubwa ambayo vimefanya kwa muda wote wa zoezi toka tumeanza mpaka sasa. Kwa hiyo kuna vurugu ambazo zimetokea, nitachukua zile vurugu kubwa kubwa, ndogo ndogo ambazo zimetokea tuliweza kuzimaliza, lakini zipo ambazo ziko kwenye process zinaendelea. Kianza kwenye kata ya Itilyo, kijiji cha Gangaliani, kitongoji cha Gitamani. Hapo ilitokea vitendo vya vurugu ambapo ulitokea uharibifu wa masanduku ya kupiga kura, hasa sasa kwenye vitongoji vya Bikongo, Bilila na Gitamani. Kwa hiyo vyombo vya usalama kwa maana ya polisi wanaendelea kushughulikia ili tuweze kuwabaini na hatua za kisheria zichukuliwe kwa wale ambao walisababisha vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na taratibu za uchaguzi. Lakini tukienda kwenye, kuna sehemu watu wamejeruhiana na vitu vyenye ncha kali kwenye maeneo tofauti tofauti. Kuna sehemu ya Itilyo hiyo hiyo, kata ya Itilyo, kuna mwananchi ambaye anaitwa Nyanguru Chacha Mwela, ni mfuasi wa chama cha Chadema. Aliweza kuwajeruhi watu wawili, ambapo kuna Mwita Gati Gesabu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia aliweza kumjeruhi bwana Mwita Kosoro Chacha ambaye alikuwa mgombea wa CUF katika kijiji cha Itilyo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Genkulu, kijiji cha Genkulu kata ya Nyarukoba. Kuna kundi la mgombea wa Chadema ambao walisababisha vurugu na aliweza kumvamia bwana Juma Nsare mkazi wa kitongoji cha Nyamimange na kumkata na mapanga sehemu mbalimbali za mwili, ambapo tayari anapatiwa matibabu kwenye kituo cha afya cha Genkulu. Lakini walimjeruhi yeye akiwa na mwenzie, kwa hiyo watu wawili walikuwa wamejeruhiwa katika tukio hilo na wanaendelea kupata matibabu ili afya zao ziweze kwenda kurudi katika hali ya kawaida. Vile vile ilitokea tukio la kutekwa kwa msimamizi wa uchaguzi na kumlazimisha kusaini na kubandika matokeo ambayo matokeo ni feki. Hiyo tukio limetokea katika kata ya Kemambo, Kijiji cha Kewanja, na huyu alikuwa ni msimamizi wa kitongoji cha Gonsola anayejulikana kwa jina la Limbe Elia Makulu. Huyu ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Ingwe ambayo iko eneo hilo, naye alitekwa usiku wa kuamkia leo na akalazimishwa kusaini fomu ambayo ni feki na wakaenda kuibandika kwenye ubao wa matangazo, tofauti na matokeo yaliyotangazwa usiku wa jana. Kwa hiyo wamesha ripoti polisi, uchunguzi unaendelea na tunaendelea kuwasaka watu waliofanya hicho kitendo kwa sababu ni kinyume cha sheria ya kupigia kura masanduku matatu. Hilo tukio limetokea katika kata ya Mwela, kijiji cha Mwela, katika kitongoji cha Kakilege. Kitongoji cha Kakilege ambacho kipo katika kijiji cha Kolotande. Lakini pia katika kitongoji cha Nabichune kipo katika kijiji hicho hicho na kitongoji cha Mwela Center. Kwa masanduku matatu yalipolwa wakakimbia nayo, lakini vyombo vya usalama viliendelea kufuatilia na baadaye vikapatikana yote masanduku matatu yakiwa salama, yametelekezwa sehemu moja katika eneo la Mwela. Kwa hiyo polisi wanaendelea kufanya uchunguzi ili tuwapate waliofanya matukio na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini kuna tukio jingine la tano lilikuwa ni kuvunja ofisi ya kijiji katika kata ya Nyanungu, kijiji cha Nyandage. Hilo tukio limefanywa na watu wasiojulikana na wamevunja ofisi ile ya serikali, wameharibu furniture zote kwa maana ya thamani zilizokuwepo katika hiyo ofisi, na ni uharibifu mkubwa. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya uchunguzi na naamini hivi punde tutawapata, na baada ya kuwabaini tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa mujibu wa sheria, sababu tunaamini kila mtu anatakiwa kufuata zile taratibu zote, kanuni zote 19, kanuni zote za uchaguzi ambazo ziliundwa na sisi wenyewe vyama vyote 19, kwamba hivi ndio tutakavyozingatia. Na tumekuwa tukitoa rai mara kwa mara kwamba uchaguzi uwe huru na wa haki, wa amani, na mahali ambapo unaona hujatendewa sawa, tulikuwa na nafasi na fursa ya kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kukata rufaa, kwenda mahakamani, ili ambako ndio haki ya msingi inaweza kupatikana na sio mtu kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo tumekuwa tunatoa rai mara kwa mara kuepuka matukio ya kiuhalifu kipindi hiki cha uchaguzi na wasituharibie uchaguzi. Otherwise tumemaliza uchaguzi vizuri licha ya tofauti hizi ndogo ambazo zimetokea, na kama nilivyosema, vyombo vya usalama vinaendelea kuchukua hatua na kufanya ufuatiliaji ili haki itendeke na isitokee mtu akaonewa. Na ndio maana tunafanya uchunguzi wa kina ili tuwapate watu sahihi waliofanya hivyo na tusimuonee mtu mwingine yoyote. Na niseme hapa, vitendo vya utekaji ni kinyume na sheria. Na tutakapowabaini tutachukua hatua kali kabisa kwa hao waliofanya. Lakini pia vitendo vya kujeruhi, kumjeruhi mwanadamu mwenzio kwa ajili ya swala la uchaguzi ni kinyume na utaratibu. Na niseme hapa, uchaguzi utaisha, maisha bado yataendelea. Lakini vitendo vya uvunjifu wa mali nao si sahihi. Ni lazima kila mtu azingatie sheria na taratibu. Lakini pia huko utoroshaji wa masanduku ni vitendo ambavyo vilikuwa vinaashiria au vina dhamira ya kutenda uovu mkubwa kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo vimefanya kwenye maeneo yote ya wilaya. Hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi vizuri licha ya hizo changamoto ndogo ndogo ambazo zimekuwa na sintofahamu kwenye maeneo mbalimbali ya mitaa yetu. Na niseme sheria zote kila mtu ana wajibu wa kuzifuata, na vyombo vya usalama vinaendelea kufuatilia ili sasa hatua kali ziweze kuchukuliwa. Haiwezekani ukamteka mwanadamu mwenzio na ukamlazimisha kufanya vitendo ambavyo kinyume na sheria. Wapo watu ambao wana mamlaka ya kubandika matokeo na kutangaza matokeo kama ambavyo maeneo mengine yote yamefanyika, tofauti na hilo eneo la Kewanja, maeneo ya Kemambo ambao limetokea. Lakini pia kujeruhi ambapo watu wamedhurika kwenye miili yao na mambo mengine ni kinyume na taratibu, na lazima wote tuzingatie utawala wa kisheria na utawala bora. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuruni sana kwa hayo.
Lakini kuna tukio jingine kubwa ambalo lingeweza kusababisha madhara makubwa, lakini vyombo vya usalama viliweza kudhibiti. Katika kata ya Kemambo na Matongo, jana wakati zoezi la upigaji kura likiendelea, tulifanikiwa kukamata vijana watano wakiwa na mapanga na visu kwa malengo ya kufanya uhalifu. Kwa vyombo vya usalama vilifanya kazi kubwa ya kuwadhibiti na kuwanyang'anya silaha hizo za jadi, lakini kisha kuwafikisha kwenye kituo cha polisi ambapo walifikishwa kwenye kituo cha Nyamongo, lakini baadaye wakapelekwa Nyamwaga, na hao pia hatua zitachukuliwa baada ya mchakato mzima wa kisheria kufuatwa. Yeah.
Hao waliojeruhi nani ambao wamepelekea mpaka hao wamelazwa hospitalini akina Nyanguru hao wamekamatwa.
Hao bado walitoroka. Hao walitoroka lakini bado wanaendelea kufuatiliwa ili waweze kuchukuliwa hatua.
Ni watu wa vyama mkuu wako na mapanga, ni watu wa vyama
Naam. Baadhi ni wanachama, washabiki wa vyama mbalimbali kama nilivyowataja. Kondo kujeruhi nimesema hapo Itirio. Kuna Nyanguru Chacha Mwela ni mshabiki wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwita Gati aliyejeruhiwa ni mshabiki wa CCM, na Mwita Kosoro Chacha alikuwa ni mgombea wa CUF. Kwa hiyo ni watu wa vyama hao.
na walio ambao wamewakamata na mapanga na visu.
Hao hatujaweza kuwatambua ni wa chama gani, lakini walikuwepo kwenye eneo la kupigia kura kwa lengo la kufanya uhalifu.
Zilikuwa kwenye gari au zilikuwa kwenye nini?
Waliojeruhiwa jumla ni wangapi?
Hao walikuwa nayo, wanatembea nayo. Wanatembea nayo yale mapanga. Ni visu na mapanga. Yaani huko ulivyo unaweza kaa umekaa na mimi hapa na panga langu hapa au kisu. Tukikorofishana muda wote nalitoa. Kwa hiyo hao walikuwa na lengo hilo. Kwenye kituo cha uchaguzi walikuwa nayo. Kwa hiyo tuliwakamata, tuliwadhibiti vizuri.
Hawa labda tuelezee kidogo jinsi hawa walivyojeruhiwa, huyu mgombea na nani wawili.
Aha.
Eh.
Niwaelezee kidogo.